Jambo, mimi ni Elizabeti Mishonari Mlei kutoka shirika ya wamishonari watumishi wa neno la Mungu. Karibu tushiriki wazo hili. Bikira Maria ni mama wa matumaini na upendo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Neno la Mungu. Mianga hii miwili, mmoja ambao unatawala mchana tunaweza ulinganisha na Yesu mwenyewe, na mwanga ambao unatawala usiku ambao ni mwanga wa mwezi tunalinganisha na mama yetu Maria, ambaye mama yetu Maria anaweza tuleta katika mwanga wa Kristo. Tunapoingia katika maisha ya giza, tunapokata tamaa, kujiona hatufai mbele ya Mwenyezi Mungu, mama yetu Maria anatupa matumaini, kwa sababu yeye atatusaidia kufikia ule mwanga ambao ni Yesu mwenyewe. Mama yetu Maria pia ni mama wa waaminifu wote, watu ambao wameweka moyo wao wazi kumpokea Yesu katika maisha yao. Yeye anatuelimisha kupitia maisha yake kwa mfano. Anatusaidia kukua katika imani, anatusaidia kukua katika mambo ya huruma, matendo ya huruma katika maisha yetu. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba mama yetu Maria kweli ni wa msaada kamili katika maisha yetu. Anatupa matumaini kwa kukubali kubeba Yesu tumboni mwake kwa miezi 6. Sisi ni mara ngapi hata siku moja tunamtoa Yesu katika maisha yetu? Hata dakika moja hatuna la kutafakari neno lake, la kusali na mama yake Bikira Maria. Changamoto kwangu na wewe, hebu tusali rozari, tusafiri na mama yetu Maria ili maisha yawe ya raha na matumaini kila wakati. Asante.
Nawaalika muweze kushirikiana katika video zetu